Masuke, ninajua kila kitu kinachoendelea kati yako wewe na Lameki.
Naam mzee Kiti.
Mmepanga kunitawala kwenye himaya yangu, si ndio?
Mzee, sio hivyo. Kilichonileta hapa nimekuja kukwambia. Lameki na wanakijiji wote wamenifukuza kwenye himaya yangu, yani kwenye uongozi. Sasa hivi unavyoniona hapa nimebakiza mimi na makoti yangu, sina uongozi wowote. Na hii yote ni kwa sababu yako. Sasa nimekuja kukwambia mzee wangu, usinifuatilie tena.
Poleni sana. Binti yenu mpaka sasa hayupo tena kwenye himaya hii.
Hayupo kwenye himaya hii? Yuko wapi?
Yupo Gamboshi ya tatu kwenye chumba cha mtihani. Anapambania kuwa mkuu wa Gamboshi 12 zilizopo hapa nchini Tanzania. Hivyo kuna mawili: kurudi akiwa mkuu wa Gamboshi 12 au kutokurudi, kwa sababu ukifeli kwenye chumba cha mtihani unageuzwa kuwa mafuta ya misukuli. Huyu mzee anafahamu sheria zao ni ngumu sana.
Mzee Kiti, samahani mume wangu, naomba nikuulize swali.
Bibi, samahani, ningeomba nikufahamishe sheria za mzee Kiti. Siku zote mzee Kiti akiwa kwenye eneo la chakula hauruhusiwi kuzungumza naye chochote. Subiri akimaliza kula utazungumza naye.
Kijiji cha moto cho.
Za siku nzuri, nimefurahi sana kuona dada yangu jamani.
Jamani, nzuri za siku. Jamani, mi nipo.
Hey dada, sikutegemea kukuona huku jamani. Unajua nilikuwa nimekumisi sana.
Yaani hata mimi pia nimefurahi sana.
Unajua imekuwa surprise sana. Vipi na wewe kwenye hichi kijiji?
Yaani mguu unaoona naelekea kwa kakaangu.
Kwa kakako?
Eh?
Kwani kwenye hichi kijiji kuna ndugu yetu huku?
Yupo. Yupo. Anaitwa Masaki.
Masaki? Usitaki kuniambia kama Masaki huyu unayemfahamu mimi ni kakaangu?
Kwani hapa kijijini kuna Masaki wangapi?
Kwenye hichi kijiji ukiulizia Masaki tu ni huyo, ni mmoja, yani kijiji hichi chote.
Basi ni huyo huyo.
Jamani, nimefurahi sana. Yaani nimefurahi kujua kama kwenye hichi kijiji na mimi nina ndugu. Nimefurahi, nilikuwa najua niko peke yangu kwenye hichi kijiji.
Kwanza wewe unaishi wapi?
Hapo tu, yani hapo tu kwenye hiyo nyumba umepapita. Hapo hapo hapo. Nyumba hapo ndio nyumbani kwangu hapo.
Aha, kumbe ni hapa tu. Na ndio nimepita hapo hapo karibu na hiyo nyumba.
Jamani, basi ndo kati hata baraka nyumbani kwangu.
Hamna shida.
Kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu oh, kinateketea. Oh, kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, kijiji
We Pete, unayeona vinavyoonekana na visivyoonekana, na kuomba unipatie nguvu nipambane na mzee Kiti, na ninakuomba unipatie nguvu ili nimuue mzee Kiti.
We mzee, hii pete si yako, mrudishie mwenye nayo, la sivyo utapotea kama ilivyopotea hii pete.
cha moto cho. Kijiji cha moto cho. Jamani kuna bara. Kijiji cha moto cho. Watu wanaroga. Kijiji cha moto cho. Mchana kweupe. Kijiji cha moto cho. Uchawi hadharani.
Mzee, odi. Mzee Kiti. Mzee, shikamoo.
Maraba. Masuke.
Naam mzee Kiti.
Ninajua kila kitu kinachoendelea.
Kijiji cha moto, tuko kwenye tabu, wana vijiji wanateseka kwa mateso makubwa kwa sababu ya mzee Kiti mshirikina, anachukua watoto wa kike bila ridhaa
yako wewe na Lameki. Mmepanga kunitawala kwenye himaya yangu, si ndio?
Mzee, sio hivyo. Kilichonileta hapa nimekuja kukwambia. Lameki na wanakijiji wote wamenifukuza kwenye himaya yangu, yani kwenye uongozi. Sasa hivi unavyoniona hapa nimebakiza mimi na makoti yangu, sina uongozi wowote. Na hii yote ni kwa sababu yako. Sasa nimekuja kukwambia mzee wangu, usinifuatilie tena. Sina uongozi wowote. Fanya mambo yako, mimi sitaki vita na wewe. Si unanielewa mzee wangu? Si unanusaga na nini? Sitaki kunifuatilie mzee, ndamaze.
Kwa majina naitwa Sostenes Masalu, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dylan Builders ambayo inajihusisha na ujenzi wa vyoo vya kisasa. Kwa lugha nyingine ya kitaalamu tunaita ni septic system ama biodigester septic system. Moja ya sifa yake kwamba hutumia eneo dogo. Pili, havijai kabisa kwa zaidi ya miaka 20 na kuendelea. Tatu, havitoi harufu. Ndugu mtazamaji, mfumo wetu wa septic system unakuwa na unafuu zaidi kwa maana ya matumizi ya mazingira, kwa maana ya afya ya jamii, kwa sababu havitoi harufu. Lakini pia bei zake ni ndogo sana. Pia mfumo wetu tunapenda kuwashauri watumiaji wenye maeneo ama wenye makazi ya maeneo.
Never boy again. Okay. Ah, kijiji cha moto cho. Kijiji cha moto cho. Jamani kuna bara. Kijiji cha moto cho. Watu wanaroga. Kijiji cha moto cho. Mchana kweupe. Kijiji cha moto cho. Uchawi hadharani. Kijiji cha moto cho. Oh, kijiji chetu. Kijiji cha moto cho. Oh, kijiji chetu. Kijiji cha moto cho.
Wewe naye umeona uvivu tu kufuata kiti chako humo ndani.
Yaani nimeona hapa nitakawia. Maana hapa na kimuhimuhi cha kukutambulisha mgeni nilokuja naye. Yaani huyu nimeona hapa ndio yule dadangu aliyenilea. Huyu sasa.
Shemeji. Shikamoo.
Marahaba.
Make wewe ni naweza kukuita shemeji afu nikakuita pia mama mkwe.
Kabisa.
Habari za nyumbani wewe?
Safi.
Eti. Habari za kwa nyumbani?
Safi za hapa kweli.
Hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama kabisa.
Kwa kweli leo na furaha sana. Yaani leo, yani kama vile yani Mungu leo ameamua kunionyesha kabisa kilio changu chote leo nimekifuta. Napita hapa barabarani kumbe ndo kwa ndugu yangu. Naona anajitokeza tu. Sasa jamani yule sio ndugu yangu huyo. Kumbe binamu yangu. Jamani kwanza hongera.
Asante shemeji.
Ndugu yangu kwa kweli amependeza. Kwa kweli ndugu yangu. Kwanza nafurahi sana.
Umekutana naye wapi kwanza shemeji yangu?
Unajua alikuwa amepita hapa? Yaani nimekutana naye tu pale chini. Pale tu kwenye kanjia pale ndo nilipokutana naye.
Wewe?
Alafu sasa jambo jingine lilonifurahisha zaidi. Kumbe kwenye hichi kijiji nina ndugu. Masaki ni kakaangu mimi. Yaani nimezidi kufurahi mara, yani sijui tu nikuelezeje furaha yangu.
Masaki?
Yaani Masaki huyo huyo uliyekuwa naye kwenye uchaguzi wa mwenyekiti ni kakaangu.
Kwa Masaki huyu mimi ni shemeji yangu.
Shemeji yako. Yaani huyo ni kaka yangu toka nitoke.
Kwa hiyo nilikuwa napingana bwana shemeji.
Hii kweli surprise kweli ase.
Kabisa.
Basi inabidi leo upumzike afu leo unaenda hata kesho. Au ikibidi tutakusindikiza hata sisi.
Hakuna shida.
Eti?
Yaani hata mimi mwenyewe nilikuwa natamani. Yaani ninavyoondoka hapa, twende na mimi kule kwa kaka yangu nikawatambulishe.
Tushajiombea tena.
Hapana, maana nafurahi sana kuwaona, kwa hiyo inabidi twende wote pamoja.
Basi mpeleke basi mizigo yake ndani.
Mke wangu, habari ya saizi?
Salama.
Bi Nyamaru, naomba unisamehe mke wangu. Nilichukua pete yako bila ridhaa yako. Ila leo hii pete imenisumbua sana. Kidogo akanitokea binti, akaniambia hii pete sio yako, mrudishie mwenye nayo. Kwa hiyo mke wangu, nimekurudishia pete yako. Hivi mke wangu, hii pete uliipata kwa mazingira gani?
We acha tu. Hii pete hii niliipata katika mazingira magumu sana.
Ndio.
Unakumbuka kile kipindi nimeondoka hapa nyumbani?
Ndio.
Basi nilivyoenda huko, si nikapotea? Nikapotelea kwenye ule msitu ule. Sielewi naenda wapi, nirudi wapi.
Kwanza pole sana mke wangu.
Asante.
Hayo yote ni kwa sababu yangu.
Baada ya hapo sasa, kuna binti alitokea. Yule binti ndo alionisaidia mimi kutoka kwenye ule msitu.
Sawa sawa.
Na ndo alinikabidhi hii pete.
Sawa.
Na akaniambia pindi nitakapokuwa na shida yoyote ile nitamuita kupitia hii pete, naye atakuja kunisaidia.
Ni vizuri.
Ndivyo nilivyoipata hii pete.
Sawa sawa.
Afu nimekumbuka. Nilikuona ile siku umekaa kwenye kalai. Baada hapo fyu ukapotea. Kumbe ni mchawi eh?
Sawa, mimi ni mchawi, lakini uchawi wangu si wa kukudhuru wewe. Ningekuwa na shida ya kukudhuru, ningekudhuru siku nyingi. Na huo uchawi mimi natumia kumtafuta binti yetu Nyamarwa.
Ina maana unataka kuniambia kwamba uchawi huo umeuanza tu baada ya kupotelewa na mtoto?
Hapana, ni wa siku nyingi, tangu bado mdogo.
Sawa, basi kama ni hivyo, naomba tushirikiane tumtafute binti yetu.
Takuwa vizuri mke wangu.
Hebu niache bwana.
Nani atutete? Nani atuseme? Nani atuongele? Nani atutete? Nani atuseme? Nani atuongele? Nani atusaidie? Kijiji chetu kinaangamia. Kijiji chetu kinateketea. Kijiji chetu kinaangamia. Kijiji chetu kinaangamia.
Mzee Kiti, samahani mume wangu, naomba nikuulize swali.
Bibi. Samahani, ningeomba nikufahamishe sheria za Mzee Kiti. Siku zote Mzee Kiti akiwa kwenye eneo la chakula hauruhusiwi kuzungumza naye chochote. Subiri akimaliza kula utazungumza naye.
Oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu. Oh, kinateketea. Oh, kijiji chetu. Oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu. Oh, kinaangamia. Kijiji cha moto cho. Kijiji cha moto.
Dadangu Mpelwa.
Abe.
Karibu sana.
Asante kakaangu.
Naona umekuja na wageni.
Kakaangu Masaki. Huyu ndio binamu yetu ambaye nilikuwa namlea kule kijijini, nilikwambia alichukuliwa na Mzee Kiti.
Huyo ndio nani?
Milembe.
Milembe? Amekuwa hivi? Miaka inaenda.
Kweli. Ulimwacha kile kipindi akiwa mdogo sana. Na ndio maana sasa hivi amebadilika.
Lakini sio mgeni kwenye macho yangu. Namuona sana kwenye hiki kijiji. We Milembe, unajua mimi?
Kakua tu na ndio maana umemsahau.
Kweli dadangu. Halafu huyu Milembe sio mgeni kwenye macho yangu. Hata siku anawania taji la umwenyekiti nilimuona amesimama pale.
Haswa alikuwepo. Na mimi nilimuona tu kidogo, afu baadaye akapotea. Na huyu unayemuona hapa pembeni yangu ndio mume wake na Milembe, ambaye ndio mwenyekiti wetu kwa sasa. Na hisi unamfahamu.
Huyu? Huyu namfahamu. Huyu Silameki huyu.
Kalumbu, sasa unaweza kuniuliza hicho ulichotaka kuniuliza.
Mzee Kiti, kwa nini upendi maendeleo ya kijiji chetu? Na kwa nini unaua watu wasiokuwa na hatia? Kwani wana MIA walikosea nini mpaka unawafanyia yote haya?
Kalumbu, malkia wangu, siku zote siri ya mtungi aijuaye ni kata. Umenielewa vizuri? Sifanyi haya kwa matakwa yangu mimi. Kuna kitu kimejificha chini ya kapeti. Wewe ni mdogo sana kuyafahamu hayo. Wakati ukifika nitakuelezea kwa nini nafanya haya. Umenielewa? Na siku nyingine usirudie kuniuliza maswali yako kama hayo. Kwanza hali ya hewa imeshabadilika. Umenielewa?
Sasa kwani usingesema siku ile nikakuachia kuombea mwenyewe tu?
Unajua shemeji, hayo mambo kwenye kampeni mimi nadhani ameshapita. Kwa sasa hebu tugange ajabu, kwa sababu yale kwa ni mambo ya siasa, kila mtu alikuwa na haki ya kuongea chochote ambacho anajisikia. Kwa hiyo mimi nadhani hayo hayana maana kwa sasa hivi.
Siku ile nilikuita majina mengi sana. Msela, muhuni.
Amna bana, kuwa na amani.
Karibu sana.
Asante sana shemeji, na nimefurahi sana kwa hii.
Sasa hivi naona tumekuwa ndugu sasa.
Ya, ni kweli.
Ndio.
Milembe ametuunganisha sasa.
Naona binamu. Karibuni sana.
Asante sana kaka, nimefurahi kukufahamu. Ndio.
Karibu sana bwana Lameck.
Asante sana shemeji.
Ndio kabisa. Mimi ndio shemeji yako.
Najua.
Ni mtata kweli kweli.
Najua.
Umeniona?
Nakufahamu vizuri sana.
Juzi nilikuwa napiga kapombe kidogo, lakini ile jicho wakanidonoa. Tulishindana na mtu Si unajua?
kwenye mambo yako.
Si wazee wa makamzi, eh? Ila sasa sababu ndugu yangu umeshakuwa mwenyekiti au pia ni shemeji yangu.
Ndio.
Unaona? Mimi nataka nikusii au nikwambie kule kwa mzee Kiti Kuna mtoto wangu. Naomba hilo nisaidie. Tuweze kumtoa mtoto wangu arudi nyumbani.
Huyo mtoto wako alikuwa anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Mgema.
Mgema? Kama Mgema ndo mtoto wako, amebadilika sana. Sio yule ambaye ulikuwa unaishi naye nyumbani kwako.
Kwa majina naitwa Sostenes Masalu, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dylan Builders ambayo inajihusisha na ujenzi wa vyoo vya kisasa. Kwa lugha nyingine ya kitaalamu tunaita ni septic system ama biodigester septic system. Moja ya sifa yake kwamba hutumia eneo dogo. Pili, havijai kabisa kwa zaidi ya miaka 20 na kuendelea. Tatu, havitoi harufu. Ndugu mtazamaji, mfumo wetu wa septic system unakuwa na unafuu zaidi kwa maana ya matumizi ya mazingira, kwa maana ya afya ya jamii, kwa sababu havitoi harufu. Lakini pia bei zake ni ndogo sana. Pia mfumo wetu tunapenda kuwashauri watumiaji wenye maeneo ama wenye makazi ya maeneo yenye chemichemi za maji.
Unaona dada yangu sasa? Hayo ndio nilikuwa nakwambia. Hata siku tulikaa hapo nikakwambia Mgema amebadilika kweli kweli.
Labda nikutoe hofu shemeji. Nitapambana kadri niwezavyo ili mradi kijana wako aweze kurejea nyumbani. Kwa hiyo hilo swala niachie mimi, nitamalizana nalo.
Lakini bwana shemeji, utaweza kweli?
Ya, kweli, wala tusina wasiwasi kuhusu hilo.
Maana nikifikiria huyo mzee Kiti basi.
Hapana bana shemeji, hebu acha kuwaza hivyo bana.
Basi haina shida.
Mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Haina tatizo, pambana naye.
Sawa sawa, haina shida. Sawa, mimi nadhani hilo limeisha.
Hamna shida, hamna tatizo, hamna shida.
Mgema!
Naam babu.
Njoo hapa.
Umeniita babu?
Ndio. Nisikilize mjukuu wangu. Nenda kwenye njia panda ya Imojo. Unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Ukifika pale, agiza fimbo ya mholo. Usondeshe visima vyote, majaruba yote, upige pande zote za njia panda. Ukimaliza ufagie hivi. Umenielewa? Nataka tukaushe maji yote ya kijiji hiki cha Nsansa. Umenielewa? Nataka maji yote yaliyoko kwenye hiki kijiji cha Nsansa yakauke, wana kijiji wote wapate tabu. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Fanya haraka. Kachukua dawa kwenye lile koti lingine.
Naona huu ndio wakati wa kutumia pete yetu kumtafuta binti yetu aliko, tujue yuko salama au hayuko salama.
Ni kweli. Ngoja tuangalie. Wewe pete unayeona vinavyoonekana na visivyoonekana, naomba unionyeshe binti yangu alipo na umlete hapa nyumbani. Pete haionyeshi dalili yoyote. Mimi mwenyewe sielewi.
Kijiji chetu, oh, Kinaangamia. Oh, kijiji chetu, oh, kinateketea. Oh, kijiji chetu, oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu, oh, kinaangamia. Oh, kijiji cha moto cho,
Kijiji cha moto cho,
jamani kuna bara,
kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho,
watu wanaroga, mchana kweupe,
kijiji cha moto cho,
uchawi hadharani,
kijiji cha.